Ni kwamba Bandari SACCOS imenisaidia nini mimi katika maisha yangu, nitazungumzia nikiwa katika utumishi hapa TPA. Kihistoria, nakumbuka mara ya kwanza kabisa nilikopa shilingi milioni 25. Sikumbuki mwaka, lakini nadhani ilikuwa 2008, 2009. Kipindi hicho hiyo pesa nilivyokopa nilipeleka moja kwa moja kwenye ujenzi wa nyumba ambayo hiyo nyumba ipo na inaendelea kwa matumizi ya kifamilia. Kwa hiyo nilikopa kwa malengo. Nilikopa ya pili nikaingiza kwenye malengo mengine ya kibiashara. Msione tumekaa hapa mbele tunakimbizana na mafaili, wakati mwingine kuna ujasiriamali unaendelea. Nikaingiza kwenye biashara, nikafanya biashara hapo, lakini haikwenda vizuri. Na ninachoshukuru Mungu, nililipa lile deni jinsi inavyotakiwa, na biashara ile ilivyokuwa imekata ikakata hapo hapo, maisha mengine yakaendelea. Bado nikawa nafikiri tena nifanye nini ili niweze kuongeza kipato katika maisha ambayo tunaendelea nayo. Kupitia Bandari SACCOS hii hii pia ikanikopesha fedha nyingine, nika divert fund, nika spread sehemu nyingine, nikamwambia wewe nikate huku unachonikata principal amount na interest, mimi nika divert sehemu nyingine, nikaipeleka kwenye huku nakatwa, lakini ile nikaipeleka upande wa pili. Na nilimueleza kabisa aliyenipa mkopo, hii pesa wewe nipe hapa hapa tunamalizana na itransfer. Nikaipeleka upande mwingine, na hiyo pesa mpaka leo sikuigusa, inazaa kule, deni huku nimemaliza. Sisi tunaelewana hapo? Kwa hiyo inachotakiwa ni discipline ya fedha ulionayo, discipline ya mkopo unaoenda kuchukua, unaenda kufanyia nini, malengo yako ni nini.